Tafadhali bonyeza maandishi mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, then kengele ili kuwasha notification. Asante sana, endelea kuenjoy na Kili FM TV.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Mtazamaji, nasikia raha, utazani ndo mimi naolewa jamani. Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa, haolewi kaolewa, ni nderemo na vifijo hariririririririri. Leo natamani nimalize nyimbo zote. Dada huyo anaolewa. Mtazamaji, kiukweli nina raha sana. Anyway, hicho ni kiapo cha ndoa ya kwake Elizabeth Michael na mumewe Bwana Francis Caesar ambayo imefungwa leo jijini Dar es Salaam. Inaitwa ndoa ya kimya kimya, tofauti na matarajio ya wengi kwamba Elizabeth Michael Lulu kutokana na umaarufu wake pamoja na aliyekuwa mchumba wake ambaye ni mumewe hivi sasa Majizo, labda ndoa yao ingefungwa live kwenye ma TV, pengine ndoa yao ingeonyeshwa sijui wapi huko. Bwana wakasema tunakwenda kimya kimya. Kelele zilikuwa nyingi sana, unaolewa lini, unaoa lini, Majizo anakuchezea, Majizo hivi, Majizo vile. Lakini jamani, ilikuwa haijafika. Hatimaye leo tarehe 16 ya mwezi Februari 2021 imekuwa siku kubwa sana kwa Elizabeth Michael na mumewe Bwana Francis aka Majizo. Watu wengi walikuwa waamini kupitia hili, include me. Toka kumekucha mapema leo kulikuwa na taarifa kwamba Elizabeth Michael leo na Majizo wanakwenda kufunga ndoa, lakini watu wengi walikuwa wana ignore kwa sababu si mara moja si mara mbili kuwepo kwa taarifa kwamba wawili hawa watafunga ndoa, lakini imekuwa kweli. Wanasema kila jambo na wakati wake. Maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni. Elizabeth Michael Lulu alikuwa na kazi kubwa sana ya kuwapangua watu mtandaoni. Jamani, ikifika mtaona au Majizo anakuchezea, na Lulu alikuwa anasema jamani, kila kitu kina wakati wake. Ikafikia stage watu wakamshauri Lulu, unachotakiwa zaa, huyu Majizo ukimzalia ndo atakuoa. Lulu akamwambiaje, kwani Majizo ana watoto na hao wanawake aloza nao mbona hakuwaoa? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kila jambo na wakati wake. Wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Tukumbuke Majizo alimchumbia Elizabeth Michael miaka mitatu iliyopita, yani mwaka 2021 ingekamilika miaka mitatu, na watu wengi wakawa wanabeza, wanasemaje, pete imekuwa ni ya muda mrefu sana, pete imeota kutu, ups and downs zilikuwa nyingi, lakini all in all official Mr. and Mrs. Francis. By the way, imekuja wakati mzuri pia ambapo Lulu amezindua tamthilia yake majuzi ambayo inaitwa Mimi, ambayo inarushwa pale Azam katika channel ya sinema zetu. Alkadhalika pia ni wakati mzuri kwa upande wa Majizo ambaye pia amefungua ofisi mpya. Kwa unaweza kuona kwamba walikuwa na malengo yao waliokuwa wamejiwekea kwamba ni lini, wakati gani tunaweza kuingia katika kiapo. Unajua bwana, kiapo ni kiapo, so mchezo mchezo. Yes, kondo iko hivyo. Mtazamaji, una neno gani la kuambia wanandoa hawa wapya ambao siku ya leo wamekuwa bibi na bwana? Ungependa kuambia nini? Neno moja la pongezi. Mashabiki wa Lulu wamepokea jambo hili katika hali fulani ya furaha sana, wengi wakisema hamtegemeaye Mwenyezi Mungu hawezi kumuaibisha. Huyu anasemaje? Wanaume huwa tunatetemeka sana kwenye hili swala, mwenyewe nilitetemeka.